Ndugu watazamaji, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Leo hii nina ujumbe ambao ameniagiza niwaeleze katika nchi hizi ambazo nitakwenda kuzitaja: Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Ameniambia niwaeleze. Anajua wako watu wanaoomba na kina mama wanaomba kwa ajili ya kanisa, na mambo yameharibika kabisa kabisa, hasa upande wa Uganda. Bwana amesema ameshawajibu. Muda sio mrefu mtamuona akifanya kazi yake. Najua kwamba mnateseka, sio kwamba Mungu hawasikilizi. Ameyaona yote. Uganda shetani amelishika kanisa kabisa, Rwanda, Kenya, Burundi, Rwanda vile vile. Lakini msiogope, Mungu amesikia maombi yenu. Wakati wote mtaona mkono wake ukifanya kazi. Na hii yote ninawajulisha ya kwamba watumishi wote wenye majina makubwa katika hizo nchi ni wachawi. Ameniambia niwaeleze, hawatumii nguvu zake, wanatumia nguvu za mapepo na kuwaibia pesa na kuwanyang'anya hata watoto wadogo. Kazi yao ni sadaka tu, mafungu ya kumi, magari, mashukrani, kila aina ya unyanyasaji na uwizi. Ameniambia ameyaona, lakini imetosha, imefika sasa mwisho. Atakuja kuwakomboa yeye anavyojua. Hayo anavyotumia mimi sitawaeleza, njia zake anazijua yeye kwenye ulimwengu wa roho tayari. Hivyo msiogope, msimamieni, muangalieni yeye. Enyi wamama waombaji, Mungu amesikia kilio chenu, anayejua katika nchi zenu yanayotendeka. Huduma yake imekuwa ni biashara, imekuwa ni pesa, kama vile unaenda hospitali. Lakini msiogope, muda umefika sasa. Endeleeni kumwomba Mungu na kumsihi, wakati wote mtamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa zaidi nachopenda kuambia, wakati akiwa ananieleza kama mimi Hebron, ili mimi na mimi niwaeleze, ni kwamba watumishi wamemwacha. Huo utajiri walionao si wa kwake, wa mpango wa Mungu, japo Mungu anabariki, ni uchawi wanautumia. Waimbaji hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amechukia sana jina lake kulitumia kutafutia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpango wake aliyoutuma. Zaidi mtasoma katika website yangu www.prophethebron.org, mtaona mambo mengi na mtajifunza huko huko. Mungu atawafuata. Msiogope, endeleeni kumwomba Mungu kwa ajili ya kukombolewa nchi zenu. Sasa hivi nchi zenu hizo zote zimeshikwa na shetani. Tanzania sasa hivi imeshatolewa huko. Sasa ni zamu ya nyie, kwa wakati wake na muda wake, hakitasalia hata kimoja. Hawa watumishi wachawi wameshajua, watakwenda kuwa vichaa, wataenda kuaibika, watashushwa chini, wengine watatembea uchi barabarani. Kiboko cha Mungu, kwa sababu wanatumia jina lake kuwatesa watoto wa Mungu, wanaibia watoto mpaka watoto wadogo. Hizi sadaka mnazoambiwa mtoe, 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 ndio uwizi. Yaani imekuwa ni bora jambazi wa kimwili ana huruma kuliko mtumishi. Mtumishi atakunyang'anya mali zote, unazitoa mwenyewe. Jambazi hata anaweza akaona huruma wa kimwili, akamwacha hata mtoto mdogo, asimdai hela, lakini wewe unadaiwa tu. Je, injili ni pesa? Injili ni biashara? Wengi mnafikiri mnaenda mbinguni, hamuendi mbinguni. Kama watumishi, nasema hao wakubwa wote kwenye Afrika Mashariki ni wachawi wote, kwa majina yao, na Mungu anajua na wao wanajijua. Nasema hivi, watumishi wakubwa wote katika Afrika Mashariki ni wachawi, na katika Afrika wote ni wachawi, na Ulaya ni wachawi. Hawako na Mungu tena, Mungu ameshawaacha. Kwa hiyo fungukeni macho, msiwakimbilie kimbilie tu, mambo yamekwisha kuharibika. Lakini Mungu ameanza kazi yake. Utukufu wa kanisa la mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Tunajua kwamba tunamsubiri Yesu, lakini mbona utukufu hatuuoni? Mateso ndio yanazidi. Aliwatuma wamekataa, na wengine wamekuwa ni wana mazinga umbwe. Siku hizi ndio maana hamna mazinga umbwe hata mashule ya msingi kama zamani, ambao ni mambo ya kipepo kini macho ndio wanayoyatumia. Ni wauzaji wa madawa kulevya, ni wavuta bangi wengine, Ni walevi, lakini wamejificha kwa kutumia jina la Bwana Bwana. Enyi serikali na viongozi wa nchi zote, mfunguke macho. Hao ndio wanafanya nchi zinalaaniwa, wanafanya Mungu asionekane. Msidanganywe hata nyi marais, viongozi na watu wanaombaomba, wachunguzeni na wafungue na usalama wa taifa wa nchi zote, muwaone. Hawa ndio wanafanya nchi zenu zisinyanyuke. Nyie mnaenda mnalia, Mungu tusaidie, mnawafuata hao wachawi, wale ambao wanasema kweli wadogodogo, wanawaua, wanawaloga, hawana nguvu. Hata mimi nilifanywa hivyo hivyo, lakini Mungu amenitoa, hawaniwezi, na nakuja mpaka kwenye nchi zenu kwa wakati wake na muda wake. Maana Yesu anawapenda wote, hataki mteseke. Si Mungu amewaumba? Sasa kama ameumba yeye, njia zake sio njia za wanadamu, lakini anakuja, mtayaona huko, anakuja, mtakuwa huru. Na nyie watumishi mliouliwa, hamwezi hata kuongea tena, mkanyang'anywa na huduma zenu, Mungu atakuja kuwarejeshea. Endeleeni kumwomba Mungu na kumsihi na kumkumbusha. Sio kwamba wasikii, anawaona sana. Amtume nani? Akinyanyuka kidogo Freemason, akinyanyuka kidogo mchawi. Amtume nani? Wamekamatwa na pesa na wanajijua kabisa. Msidanganywe na hizi haya majoho wanayovaa haya na suti na nini. Mali zenu ndio wamesikalia utajiri, nyie mnakaa uchi, mnalala njaa. Si mpango wa Mungu. Hata Yesu wakati anahubiri hakuchukua vitu vya watu wale walikuwa wanamfuata walale njaa ya masikini. Sana sana alimwomba Mungu hata ile mikate na samaki iongezeke. Sasa siku hizi ni kunyang'anya, ni kunyang'anya, ni kunyang'anya. Mfunguke macho. Bwana Yesu asifiwe. Wala msiogope, haya yanakuja kutokea. Na Mungu azidi kuwainua, kuwatengeneza, nafungua njia na kila uchawi kwenye nchi zenu na ubomoa madhabahu zote nazibomoa. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, zote nabomoa kwa jina la Yesu. Nabomoa mpaka Kongo, mpaka Malawi na bara lote la Afrika na dunia nzima kwa jina la Yesu. Kila anayesikiliza ujumbe afunguliwe fahamu zake kwa jina la Yesu. Hiyo ni viongozi wa nchi, mawaziri, wa bunge, mpaka magavana wote, tusimamie Yesu kwa ukweli, si mambo ya sanamu sanamu, uongo. Lazima mwelezo ukweli ili mbadilike. Bwana Yesu asifiwe.